Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua jengo la huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam lenye uwezo wa kulaza akina mama kati ya 180 na 250 wanaopokelewa kwa siku kwa ajili ya huduma mbalimbali za uzazi. Timaluge Kasuga amehudhuria uzinduzi huo.
Hapo awali katika hospitali hii ya Amana, wamama ambao tayari walikuwa wamejifungua walikuwa wanalazimika kupumzika katika jengo hili ambalo nusu ya jengo hili limejengwa kwa ceiling board. Lakini kwa sasa kuzinduliwa kwa jengo hili jipya na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, basi ni neema kwao na watakuwa wanalala katika sehemu salama na ya uhakika zaidi.
Lengo la serikali ni kufanya maboresho kwenye sekta ya afya, lakini pia nataka kujihakikishia kwamba huduma hizi zinasogezwa kwa karibu zaidi kwa wananchi kwenye maeneo yao, na malengo hasa ni kuwapunguzia gharama za nauli kwenda mbali, usumbufu watakaopata njiani, lakini pia kuhatarisha maisha pale ambako mgonjwa amepata ugonjwa mkali sana, alafu anahitaji kusafiri kwa muda mrefu baada ya kuhudumiwa papo kwa papo. Kwa hiyo jitihada hizi zinaendelea.
Kwa katika kampeni zetu mbalimbali za kushiriki katika usafi, na tulikuja katika hospitali hii ya Amana, na tulivyokuja baada ya usafi tukaonyeshwa wodi ya wazazi. Kwa kweli ilitusikitisha sana sana kuliko kawaida. Tunazingatia kwamba mama zetu ni muhimu sana. Sisi tukashikwa sana na hilo, na vile vile tukaona kwamba ni muhimu sana tukafanya huduma kwa upande wa kina mama na hasa katika upande wa afya.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Ndugulile pamoja na mganga mkuu wa hospitali ya Amana nao wakazungumzia kuhusiana na upatikanaji wa dawa ikiwa ni zaidi ya 80% kwa sasa katika hospitali hii.
Hatuna uhaba wa dawa muhimu. Tunapoongelea dawa muhimu, sisi serikali tunazungumzia dawa 135 ambazo zinatumika kutibu magonjwa ya kawaida. Wastani wa upatikanaji si chini ya 80% kuanzia Dar es Salaam mpaka Mtambaswala kule Mtwara.
Cha kwanza ni upungufu wa wafanyakazi hasa kwa kada mbalimbali, tukianza na wauguzi, lakini pia bado hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa hiyo inakosa specialist level, kwa sababu kumbuka ni hospitali zaidi ya 200 ambazo zinaleta wagonjwa hapa.